Uwezo wa kupambana klabu bingwa, na tulisema hapa kwamba Yanga haina uwezo kufuzu robo finali kwa sababu ukiangalia Yanga hata kipindi kile na Mazembe ilikuwa Yanga ambayo ni mchekea mchekea, yani ukiangalia Yanga bado haina uwezo wa kupambania robo finali, kuingia robo finali. Tulikuwa tunawaambia hapa, hawa walipata kidogo ka afadhali baada ya kumfunga Mazembe, wakajiona kwamba ndo wao tayari wamefuzu, na baada ya kufunga Ibenge, wakati Ibenge ndio asamee Ibenge, njoo hapa we njoo hapa. Unakimbilia wapi? We njoo hapa, tulia hapa. Ya hila. Inshallah. Inshallah. Tulia wewe, tulia. Usilie. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Yanga inatakiwa waambiwe ukweli kwamba timu yetu sisi haiwezi kupambana kilabu bingwa bado.
Sisi sio milima, tutakutana tu.
Kwa nimuoneshe dogo wake leo. Haiwezekani. Mnashambulia dakika 80.
Sisi sio milima, sisi sio milima.
Hata goli la offside hamna. Ah jamani, kuna vitu vingine tuongee ukweli. Dakika 80 unashambulia wewe, hata goli la offside hamna. Na kama ukisema uchawi na mimi nimeroga.
Ndio meroga.
Ndio nilikuwa kwa mganga.
Ndio meroga ndio.
Akaniambia kile chooni aweke pembeni, nikaweka pembeni.
Tutakutana babu, useme mpira hauko hivyo.
Ikawa yaingia chochote kule. Nikasema kwamba leo mechi ya leo hamna kuingia chochote kwenye tundu.
Mpira hauko hivyo. Mpira una matokeo matatu.
Aliniambia weka pembeni ukiingia chooni, nikaweka pembeni. Kwa hiyo wana Yanga, timu yenu ngonga mwana, timu yenu nyinyi bado.
Timu ni unga unga,
Kila bingwa nyinyi bado, natakiwa mpambane sana. Mwangalie mtu kama Boka.
kelele nyingi, mpira hamna.
Boka anapiga cross, yani kama vile anaokoa, yani cross kama vile anaokoa. Yani at least kidogo, bora hata kidogo nani? Tena nani? Mbele ya Mpanzu. Mbele ya Mpanzu. Mbele ya Ateba yule bida.
Yanga hii usikatie tamaa.
Ndugu waandishi habari, Yanga ishafeli kimataifa. Sasa hivi wasubiri wenyewe kimataifa.
Kisasi tutakilipa mwakani.
Sasa hivi wasubiri wenyewe kimataifa. Kesho tunawalikani kama mna roho mbaya, njooni Mwembe Yanga mjinjoi. Njooni Mwembe Yanga mpoze ko. Njooni Mwembe Yanga munye juisi. Njooni Mwembe Yanga mule mshibe.
Kumbe sio Mwarabu.
Mwarabu hapo na yeye. Mwarabu hakuna, nikwambia hakuna timu, yani kwenye kundi la Simba hakuna timu yoyote kuizidi Simba pointi.
Mechi inachezwa hapa sio Mwembe Yanga. Kwa nini tukwende Mwembe Yanga? Mshazoea fujo. Mshazoea fujo, hatuji.
Hapa tunachukua pointi 3. Sisi sio hawa. Yaani unashambulia wewe, unakimbia wewe.
Washazoea fujo, hatuji Mwembe Yanga.
Hamna chochote. Ah, kina Mzize, kina Dube, mechi za kina Mazembe ndio wasubiri.
Mechi hapa.
Huwezi kusema mechi
Sio watu ambao wanajielewa.
Mechi hapa tukaangalie Mwembe Yanga.
Yaani kina Yanga mechi kama za kina Mazembe
kwa Mkapa,
Mechi kwa Mkapa twende Mwembe Yanga.
sio watu ambao wanajifahamu, wana jambo lao, uweze kuwafunga, uweze kuwafunga wewe.
Mashabiki wa Simba wajitambui.
Alikupa moyo Ibenge, aliwapa moyo Ibenge kwa sababu walimuomba waachie waongeze point, akawaachia, akamwambia nani kapambane.
Mechi haiwezi ikachezwa hapa afu seme twende Mwembe Yanga.
Hamna chochote.
Amemuomba nani?
Leo hamna kitu.
Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusale na